Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo tuko kwenye taasisi ya MOPW ambayo wanatoa viungo bandia, wanatengeneza viungo bandia. Na siku ya leo ni siku ya walemavu duniani. Kwa hiyo tumefika hapa kuungana na wenzetu ambao ni walemavu, lakini pia kwa upande wa Nitetee Foundation wana wagonjwa wao ambao pia wanahitaji miguu bandia. Hapa wanatoa miguu bandia bure kabisa. Na mguu wako kama umekatiwa chini ya goti, wasiliana nao ili uweze kuona kama wanaweza wakakusaidia kama uko lakini kanda ya Ziwa. Lakini pia kama hauko kanda ya Ziwa, hii huduma ni Tanzania nzima, lakini kuna taasisi nyingine ambazo pia wanatoa miguu bandia. Tuko hapa, tuko na wagonjwa, tuko na wenyeji wetu pia vile vile, lakini katika watoto tulionao hapa pia tunaye Teddy na Grace ambaye tulimchukua siku ya jana kumpeleka kwenye kituo cha watoto wetu wa Nifo Hope Center. Basi tutakwenda pia kuongea na baadhi ya wagonjwa ambao leo wanafanyiwa vipimo kwa ajili ya kutengenezewa miguu bandia ambayo itakwenda kuwa msaada mkubwa sana kwao. Usichoke, endelea kuungana nasi ili tuweze kuona kile ambacho tunakuletea siku ya leo, ambayo ni siku muhimu sana ya walemavu duniani. Huwezi kujua kesho yako kama hujajua leo yako. Asante sana, mimi ni Dr. Flora Lauwo nikishirikiana na mwanangu Seba.
Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wa
Ya mtazamaji, huyu anaitwa Asia Patrick, ni moja kati ya watu ambao wamepata msaada mkubwa kupitia Nitetee Foundation. Kipindi tunamtafutia Asia miguu, walikuwa bado hawa hawajaanza kutoa miguu bure. Kwa hiyo tulimgharamikia miguu yake tukiwa tunasaidiana pamoja na nyie ambao mnatufuatilia. Lakini siku ya leo tuna furaha kwa sababu Asia amepata ajira kwenye taasisi hii. Asia, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba. Unajisikiaje? Tuambie haraka haraka sana, maanake naona kule unasajili watu.
Ndio, najisikia vizuri na kushukuru pia mama yangu kwa kunipigania mpaka hapa sasa hivi nilipo. Kupitia wewe nimepata kazi. Ndio.
Na unaendeleaje kwa matumizi ya miguu yako?
Na kwa kweli naendelea vizuri, japo mwanzo ilikuwa changamoto kama ulivyokuwa unajua, lakini sasa hivi natembea vizuri na kila kitu nafanya.
Na kuhusiana na vidole, unawezaje kuandika?
Vidole mwanzoni hospitali walikuwa wananiambia nivikunje na kuvikunjua, nisizembee. Na nashukuru Mungu nilikuwa nakunja na kunjua, sasa hivi nafanya kazi na naandika kwa mkono wangu wa kulia, sio tena wa kushoto.
Kwa sasa hivi unaandika vizuri na mkono wa kulia.
Ndio.
Ni changamoto gani ambayo inakukabili kwa sasa?
Kwa sasa hivi labda ni changamoto ndogo ndogo, kwa sababu unakuta napigiwa simu kama mimi nimesomea Nifo Beauty College makeup. Kwa hiyo napigiwa simu, sasa njoo ufanye makeup afu niko kazini. Kwa hiyo nashindwa kujigawa, nifanye hiki, nifanye huku tena. Na nauli pia.
Sasa ni kipi ambacho nakipenda? Si umesoma makeup, ile ni kitu ambacho unacho tayari.
Ndio. Ninacho tayari.
Kwa hiyo usijutie sana, kwa sababu hiki unachokifanya huwezi kujua hii ni mradi. Huwezi kujua kama ni mradi endelevu.
Mlaji, ndio.
Kwa kile ambacho umesoma wewe, huwa unaifanya mara moja moja.
Ndio.
Kwa sababu weekend kwani unafanya kazi?
Ndio. Hapana, nafanya makeup.
Unafanya makeup na inakusaidia.
Ndio. Inanisaidia, ndio. Napata hela ya kula. Ndio.
Basi nakushukuru sana. Huyu ni binti yetu ambaye kupitia Nitetee Foundation tumeweza kumfikisha hapa. Anajiamini sasa, anatembea, anafanya kazi na pia ndani yake kuna kipaji cha makeup. Makeup yako unafanyia shilingi ngapi darling?
10,000, 15,000 mpaka 30,000.
Vya kijijini kijijini. Basi asante sana. Asia anaenda kuendelea na kazi ndani. Go mama.
Hai.
The voice of the less, the voice of the less.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimepata huu mguu, ninautembelea sasa hivi. Nafanyia mazoezi, sijaiva vizuri, lakini nashukuru hospitali ya mahali hapa Ruganzara. Nimefaidika kwa sababu nilikuwa nimezoea kukaa chini na magongo mawili, lakini kwa hali ya sasa hivi tumaini lipo zuri tu ambalo natembea, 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 lakini Najua Mungu akinifanikisha nitatembea vizuri zaidi, kwa sababu mazoezi, mtu yoyote anajua mazoezi ni mazoezi, hakuna kingine zaidi ya hapo. Mtelezo upo kama hivi unavyoona, lakini ninaendelea, niko mahali hapa, tunaendelea vizuri na madaktari wetu wanatusaidia kwa hali na mali.
Nilisikia kuna fursa hii, make nimekuja na changamoto, mtoto wangu ana mapungufu ya viungo, mguu wa kushoto, mguu mmoja ni mfupi, alafu vidole katika mikono yake vina misi. Mkono wa kushoto ana kidole kimoja, mkono wa kulia ana kidole kimoja, lakini pia kidole kama vile hakipo, lakini kimeingia ndani. Toka nimekuja jana hapa, nashukuru Mungu nimeweza kusaidiwa, mwanangu ameweza kupimwa, ameshapata vipimo, na pia vile vile nikapata fursa nyingine, nikakutana na Flora Nitetee. Flora baada ya kumuona nikatamani kuzungumza naye kwa sababu saizi Grace anahitaji awe karibu na hospitali kwa ajili ya kufanya mazoezi. Basi Flora Nitetee akawa amesema kwamba atakaa naye kipindi cha mazoezi, na ni hiyo, na hata sasa tunakwenda huko kituoni nyumbani kwake.
Sawa, kwamba kwa sababu mtoto abaki kwa ajili ya mazoezi. Na kwa nini umeona kwamba umuhimu wa huyu mtoto kubaki hapa? Je, hauna mtu wa kumlea?
Hakuna mtu wa kumlea kwa sababu mtoto wangu ameachwa na mamake akiwa na miezi 6.
Na sababu?
Alikimbiwa na mamake. Sababu ya mapungufu haya alisema kwamba hawezi akaendelea kukaa, maana anaona mtoto hawezi akakaa akabadilika. Lakini kwa uwezo wa Mungu, namshukuru Mungu, toka mwanangu ameachwa nimeweza kuhangaika naye nikiwa mimi na mamangu mzazi. Basi mpaka kufikia hapa namshukuru Mungu. Sikutegemea mtoto wangu angeweza kutambaa, sikutegemea mtoto wangu angeweza kutembea kwa kutumia mguu mmoja. Sikutegemea vile vile mwanangu angeweza kuandika. Sasa anaandika na anasoma chekechea. Na nisiseme sana kwa sababu naye yupo, anaweza kazungumza, unaweza ukamuuliza swali lolote akakujibu kwa sababu yupo.
Grace, unaweza kuzungumza? Grace, unajua kuongea?
Unaweza kuzungumza naye.
Wewe unaitwa nani? Ongeza sauti kidogo.
Ongeza sauti.
Grace nani? Una miaka mingapi? Una miaka 2. Unakaa wapi?
4.
Grace, angalia huku.
Angalia huku.
Alafu ongea kwa sauti.
Unakaa wapi? Malampaka. Ala, tumeona kwamba asilimia kubwa kina baba ndio wamekuwa wakiwatelekeza sana watoto baada ya kubainika kwamba wana ulemavu, lakini tunaona kwamba wewe umeendelea kusimama na mtoto wako, ni tofauti na wa baba wengine. Hii imekuwaje?
Mimi ninachoamini mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu wengi wanashindwa kupata watoto, lakini mimi mtoto nimepewa yuko na mapungufu. Naamini Mungu alikuwa na mpango na mtoto wangu tu kuwa hivi, na ndio maana sijaweza kumkimbia, nimeweza kuhangaika naye, nampenda sana na hata yeye pia ananipenda.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa pili, lakini ni mama tofauti.
Unawaambia nini wanaume wengine ambao wanawakimbia wake zao pindi anapobaini mkewe kajifungua mtoto ambaye ana mapungufu?
Nawaambia tu wanaume wenzangu, unapopata changamoto kama iliyonipata mimi, ni kumtegemea Mungu na kuweza kukaa kutulia. Kulea mtoto tusiweze kukimbia watoto. Kwa sababu huwezi kujua Mungu huwa na mipango. Kwa chochote kinachokuja ni mpango wa Mungu. Na mimi namshukuru Mungu sana, sikutegemea lakini namshukuru Mungu. Nimepitia wakati mgumu sana mpaka kufikia hapa. Ila namshukuru Mungu anazidi kunitetea, na hata familia, haswa mama yangu aliniambia kwamba mwanangu, huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Familia walinipa, yani familia wamenipa changamoto hii na wameikubali changamoto, wakasema kwamba hatujawahi kupata mtoto mlemavu kama huyu katika familia, lakini tunaona ni faraja, ni furaha, kwanza ni mzuri, tumuoneshe upendo, asijione tofauti na watoto wengine. Na hata akiwa nyumbani kule popote pale huzungukwa na watoto, yani hajioni kwanza kama yana mapungufu, anajikubali. Kwa hilo nimejitahidi, anajiona yeye ni sawa na watoto wengine na anapendeka sana. Jina langu mimi naitwa Philip Daniel Kaseko.
Mkazi wa Malampaka, Maswa, Simiyu.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Nina imani kwamba hizi siku 16 za kupinga ukatili duniani zitakwenda kufanya kazi vizuri, kwa sababu ukatili umezidi. Leo tunaishia hapa tukiwa tunaondoka na mtoto Grace ambaye baba yake ametuomba tuweze kubaki naye kipindi hiki ambacho atakuwa akifanya mazoezi ya mguu bandia. Asante sana, endelea kufuatana nasi. Mimi ni Dr. Flora Lauwo. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakisaidiana na taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Bila kusahau, tunakwenda kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tunaomba chochote kidogo ulichonacho watoto hawa wakapate msaada. Tumemchukua mtoto mwingine mgeni sasa, Grace. Hana nguo, hana chakula, hana chochote. Lakini kupitia wewe tunaamini atakula, atavaa na atafurahi kama watoto wengine. Shukrani nyingi, Mungu awabariki.